Have attention, attention, please.
This is Mambo Mseto.
Unajua Weezdom, hivi karibuni nilipata kuona wasanii kadhaa ambao nimeweza kuwahoji. Mmoja alikuwa ni pamoja na Danny Gift ambaye nilipata kumuuliza swali moja hivi kuhusiana na waimba nyimbo za gospel. Sasa hivi anasema kwamba sio wote ambao wanafanya gospel ambao inastahili, kwamba wengi sana wanajaribu kuiga dunia wakifanya gospel na wachache wanaimba wimbo wa kumtukuza Mwenyezi Mungu wakitumia maandiko ambayo yapo katika kitabu takatifu cha Biblia. Unaizungumziaje hilo? Je, unakubaliana naye? Unahisi kwamba wewe mwenyewe upo katika ile line ya wasanii wa gospel ambao wanaimba nyimbo za kidunia lakini wanazifanya gospel, ama unatumia Biblia zaidi katika uandishi?
Mi naweza sema sina nguvu sana ya kukosoa, lakini kama vile ambavyo najijua mi nafanyia God, unajua. And unajua mzazi, kitu watu wengi hawajui, eh? Kwa nini wakati mtu akiokoka ana have kutangaza na kusema na kukiri? Ni kwa nini una have kukiri, si ndio? Kwa hivyo as long as uja denounce ukasema, "Hey, wase, mi nimeacha, wacheni nirudi ya ile pande ingine." As long as uja denounce, it's so hard for me to criticize you because I don't know unaambia Mungu nini wakati uko naye mkiwa wawili, unaona? Na ndio maana mzazi, unaona, unajua mtu mgonjwa, unajua Pastor Mlevi anaweza ponya mtu mgonjwa
Na je, katika ministry nani amekwambia?
kwa sababu ya imani ya ule mgonjwa
Oh, anayepokea
anayepokea.
neno na kuamini.
Unanipata? Ni kwa nini? Sababu ule pastor bado haja denounce God. Anaweza kuwa wounded soldier, lakini bado ako kwa battlefield.
Okay.
Umenielewa? Kwa hivyo
So unachosema kwamba ni sawa kwa msanii kufanya muziki na style za kidunia but
sio sawa, sio sawa, lakini siwezi criticize kwa sana sababu unajua ukiangalia maybe kuna mtu anachukulia, utapata kuna mtu anachukulia muziki kama kazi yake, kama vile wewe umeamka leo ukakuja kwa redio, ni kama vile kuna conductor ambaye ameokoka, si ndio? Unataka kuniambia tukiingia kwa matatu saizi mimi na wewe na flash kwa matatu ambayo conductor ameokoka, alafu tukatae kulipa fare, unataka kuniambia hata tushukisha
Kwa sababu yuko kazini.
sababu ako kazini? Kwa hivyo
Wewe uko katika line gani? Wewe uandishi wako unakuwa inspired na nini?
mimi niko kwa ministry na mimi yangu na God haiishi sahi, kwa sababu naamini hii gift alinipea mziki, it's the only thing ambao unaweza mfanyia perfectly.
Okay. Okay.
Kwa hivyo mimi naifanya kufanyia God, sababu unajua inasemekananga when you handle God's business, he will handle your business. Kwa hivyo mimi sitawahi lala njaa, usingoje mimi nikose, sababu mimi na serve baba ambaye analisha hadi wenye hawamjui.
Okay. Very true. Okay.
Je, mimi ambaye namjua?
Itakuwaje?
Yeah.
Alright, as a gospel artist, as a Christian, mtu yote ambaye ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu lazima ukutane na vishawishi. Ningependa kujua kishawishi kikubwa sana ambao mara nyingi unajikuta kwamba unampigia goti Mungu kumuomba msamaha kwa sababu kinakuvuta nyuma sana, huwa ni nini most of the time?
Mi yangu nadhani ni hasira. Yeah.
Hasira. Uko na quick temper.
Sio quick temper, lakini nachoka haraka. Na nimekuwa unajua ukishajua weakness yako, the best thing ni kujaribu uone kama utabadilisha.
Okay. Unachukua hatua gani kuweza kuchange hiyo hasira ambayo uko nayo?
Hatua ambayo nimechukua ya kwanza ambao watu hawajui. Juzi imetrend sana kwamba mi na Bahati tumesameheana. Watu wengine wakasema nimelipwa pesa ati nisafishe jina, but sio Bahati peke yake nilisamehe.
Okay.
Nilisamehe kila mtu.
Okay. Tutakuja kuzungumza kuhusiana na hiyo, maana najua ni kitu deep ambacho ningependa uweze kufahamisha.
Kwa sababu kwa sababu unajua ukiwa na roho ambayo ukikasirika unachorea watu, utakuwa na maadui wengi sana ambao unajenga. So nimejifunza kulearn kusamehe na kulearn kuvalue kila mtu ambaye ameplay any role, hata kama si ya kifedha, hata kama ni mtu ya shine advice na ikanisaidia.
Okay.
Yeah, nimelearn kuforgive.
The last incident ambayo ulikuwa na hasira ukafanya kitu ukajuta ni nini? Ni lini? Na ulikuwa umefanya nini? The last.
The last.
Kwa mkweli. The last one.
The last one nadhani inahusiana tu na, nadhani tu ni hiyo siku nilikuwa hapa. Nikafunguka.
Watakwambia jana hujakasirika?
Juzi hujakasirishwa na mtu?
Unajua sasa tangu nijijue na try ku accommodate kila mtu.
Okay.
Lakini the last one ilikuwa ni hiyo.